Sana na inaondoa mashaka katika safari ya maisha na utafika salama katika shughuli ambazo unashughulika nazo. Nukta ya pili ni kubeza, haipendezi zaidi. Kwa mfano, mnaishi wawili katika safari ya maisha, mmoja ana matatizo, unabeza, haumpi ushirikiano kwa kuwa yeye amekuwa na matatizo, wewe huna matatizo. Hili si jambo zuri hata kidogo. Dada wengi ambao unawashughulika nao unawaona kabisa namna gani wanavyoumia kutokana na kukosa furaha katika mahusiano yao, kutokana na kukosa ushirikiano mzuri kwa mwenza wake, kumbeza na kumwona mwenzake alikuwa muhuni zaidi kuliko yeye na anafanya vitu visivyostahiki, ndio maana amekutana na maradhi haya. Mimi ningeshauri si vizuri zaidi. Leo wakati nipo katika harakati za mazoezi, mtu mmoja akaniambia Bill Gates hakumwacha mke wake alipotembea sehemu yoyote ile. Alivyotoka Tanga alirudi akamwacha mkewe. Unaweza ukafikiria ni neno dogo, mimi nimelichukua kwa kuifikisha kwenye jamii kwa maana moja tu. Tujifunze kuona ni namna gani tunaweza tukamuelewa mwenza wetu, tukaweza kushauriana naye vizuri, tukafikia katika lengo zuri. Mzee mmoja aliwahi kuniambia, unapotoa mti, ule mti unauweka huwezi kujua madhara yake kama unapika maharage au unapika mboga fulani. Kwa hiyo kuacha sio suluhisho. Suluhisho ni kutatua changamoto zinawakabili katika safari ya mahusiano. Upande wa imani yangu tunaambiwa mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Inawezekana uelewa wa mwanaume kwa mwanamke ukawa hafifu, lakini mwanamke anayejitambua hujenga ndoa yake kwa kujifunza namna gani anamuelewa mwenza wake, kutumia nafasi yake na kukaa sawa, kuweka mahusiano sawa katika safari ya maisha. Hili linawezekana. Nimesema hii kwa sababu moja tu, na dadangu mmoja yupo Tukuyu na mtoto wangu mwingine yuko Tukuyu, ananiambia baba, mazingira ninayoishi na kwenye ndoa yangu, kutokana na mazingira niliyokuwa nayo, ninafikia sehemu nakosa hata sabuni na inabidi niishi kijijini. Unaona namna gani anapopata dhiki kutokana na yeye kugundulika ni positive, mwenzake kugundulika ni negative, na wamezaa watoto zaidi ya wawili. Kwa hiyo tusikimbilie kuachana, tukimbilie kutafuta suluhisho la tatizo husika. Kama mmezaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mkiwa pamoja, mmoja kati yenu akagundulika mgonjwa, mwingine asigundulike mgonjwa, ndo tunakuja katika yale masahara kama mtu katembea dunia kote hajamwacha mkeo, kaenda Tanga karudi kamwacha mkeo, haimaanishi Tanga kuna wazuri, yani kuna wataalamu wazuri zaidi, kama mfanyakazi mwenzangu anavyosema ukizaliwa Tanga tu ni degree tosha. Hapana. Ninafikiri tuna kila sababu ya kujitathmini kwa kina na kuwa watulivu ili tuweze kuona tunawezaje kusolve tatizo linalomkabili mwenzetu pasipo kuanza kuona njia pekee ni kufanya kitu fulani au kufanya kitu fulani ndio mtu anaweza akawa yuko katika himaya yako. Hapana, lazima tuvumilie ili tuone ni namna gani tunatatua changamoto zinazotukabili katika safari ya mahusiano. Nimeona niliseme hili kwa nia njema kabisa kwa sababu ninaguswa kuona hata udada niliotoka Tanga kuzungumza naye, nilimwahidi nitaenda. Watu watatu nimeahidi kuwatembelea. Mmoja ni huyu wa Tanga, mmoja ni mtoto wangu ambaye yuko Tukuyu, na mmoja ni mzee mmoja ameanza kuugua tokea mwaka 70. Kamzaa mtoto mpaka mtoto naye ameanza kuzaa, bado anaumwa, yuko Mbeya. Kwa hiyo nikimaliza kuonesha kipindi hichi, safari yangu itakuwa Morogoro, baada ya Morogoro itakuwa Mbeya, Baada ya Mbeya naweza nikapita na Tukuyu ili kutimiza ahadi yangu niliyoahidi katika kipindi kirefu. Ninamwomba Mwenyezi Mungu ajalie niweze kutimiza ahadi hiyo kama nilivyotimiza ahadi ya Tanga. Mtu wa Tanga amenisubiri sana zaidi ya miezi 6. Naambia nilikuahidi nitakuja na kweli nimekwenda. Nayasema haya kwa sababu moja tu muhimu. Tujaribu kuona namna gani tunatatua changamoto zinazotukabili kuliko kukimbia kumtafuta mtu mwingine. Mwanasiasa adui yake ni mwanasiasa. Mcheza mpira adui yake wa karibu sana ni mcheza mpira. Yaani kila mtu adui yake ni mtu wake wa karibu. Kwa hiyo ushauri wangu kwa hao wenye kubeza wenzao wasifanye hivyo. Hakuna anayejua kesho yake atakuwa vipi. Hakuna. Kwa hiyo unapomwona mwenzako na matatizo, guswa na ona namna gani unatatua au unashirikiana naye kutatua matatizo yanayomkabili katika safari yake ya maisha. Usimbezi na usimuoni yeye ndio alikuwa muhuni sana, ndio maana amepata matatizo. Usifanye hivyo. Kuna uwezekano mkubwa ukienda kwenye YouTube ya T.R.Msigwa utakuta masomo mengi T.R.Msigwa ameeleza kwa nini huyu anaathirika, huyu aathiriki, na walikuwa pamoja katika safari yao ya maisha. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu wenye tabia hii, haipendezi kwa kweli. Hakuna mtu anapenda kuugua, hasa ugonjwa unaokuwa na sura mbaya katika jamii. Yaani anayeugua anaonekana huyu kweli si mwadilifu, haipendezi. Kwa hiyo hii ni nukta yangu ya pili. Namaliza nukta yangu ya tatu. Katika pita pita zangu kwenye mtandao nikamwona mwanasiasa mmoja anayezungumza kusema loko, unaweza kusema elimu fulani ya kizamani, dhamira ni kuonekana njia ya kizamani. Nilimuuliza msomi mmoja, sina nia mbaya ya kuponda degree au vipi, hapana. Nilitaka kuona ni uelewa upi juu ya jambo hilo ambalo yeye analielewa. Kwa maana ya kusema loko ni kitu ambacho cha zamani au ni njia ya zamani au ni kitu fulani ambacho kina ukienyeji fulani fulani hivi. Lakini niseme kitu kimoja tu. Rais aliyofariki wakati yuko madarakani, dhamira yake nilivyomuelewa mimi. Unajua mtu anaweza akasema kila mtu akamuelewa tofauti tofauti. Ndio maana kuna watu wanaingia darasani, kuna anayepasi na kuna anayefeli. Haimaanishi mwalimu alikuwa afundishi, la. Mwalimu alikuwa anafundisha, uelewa au upokeaji uko tofauti. Upokeaji uko tofauti. Nilivyomsikiliza mimi na kumuelewa, nilielewa kitu kimoja tu. Hata ninukuu rafiki yangu ambaye nilikuwa namuona ni madhubuti zaidi na naamini hivyo, Mzee Kingunge